Na sisi kwa kushirikiana na vilabu vya wenzetu wote ndani ya Kigamboni, Feri Jogging, Kigamboni Jogging, Kibugumo, New Life, Kisarawe, Darajani, dadangu Salome hapa, tumeadhimia leo uje kutuzindulia kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Lengo kubwa la uzinduzi wa kampeni hii, dhumuni letu kupita shule yaliyoko ndani ya kata yetu ya Vijibweni na mashule yaliyoko nje ya kata yetu ya Vijibweni. Tunatambua kwamba ukatili wa kijinsia sasa hivi imekuwa changamoto, na hii changamoto kuanzia majumbani, mitaani hadi mashuleni. Kwa hiyo sisi lazima tukaangalie zile sehemu za msingi wa maisha ya binadamu. Msingi mkubwa ni mashuleni, ambapo sisi tuna uwezo wa kuenda kutoa elimu kwa vijana wetu ili watambue vishawishi vinavyopelekea kufanya ukatili ili waweze kuviepuka, lakini vile vile kuwafungua macho wadogo zetu, dada zetu, na kuona serikali kwamba inapambana kupinga swala zima la ukatili wa kijinsia. Na tumeonelea kufanya hili ili kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini jambo hili likiwa chini ya wizara ya mama yetu au dada yetu Bi Dorothy Gwajima. Asilimia kubwa ya watu ama jamii inatutafsiri tofauti sisi tasnia ya mchezo wa jogging. Wanatuona wahuni, watu ambao tumekosa kazi za kufanya. Unajua, muda mwingine tunapokimbia barabarani tunakutana na changamoto za magari. Magari wale wanajiona wao wana haraka kuliko kile tunachokifanya sisi, wanaona ni kitu cha kipuuzi, tunawasababishia mafoleni. Lakini hata wengine wakisema kwamba ni watu ambao tunaenda kutengeneza ama kulazimisha mahusiano na wale dada zetu ambao nao waliona kwamba wana sababu ya kufanya mazoezi. Lakini tutambue mazoezi kulingana na kipindi tulichokuwa nacho, maradhi na kujikinga na mambo mbalimbali, tuna lazima ya kila mtu kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi. Hata kama unashindwa kwenda uwanjani, basi hata nyumbani kujitengenezea utaratibu wa mazoezi kutokana na vyakula tunavyotumia. Sasa ili kuepukana na jamii kutokutuona kwamba tunafanya mambo ya kiuni, lazima tuyaendee masuala ya kijamii ambayo jamii ikatuone kwamba tunafanya masuala yenye msingi, masuala ya msingi. Lakini vile vile tumeona na sisi kama tasnia ya jogging wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na vilabu vyote nilivyovitaja hapa vilivyopo ndani ya wilaya ya Kigamboni, twende tukashirikiane kuhakikisha kwamba tunaenda kuzindua hii kampeni ya ukatili wa kijinsia, kupinga ukatili wa kijinsia, ili kwamba Tanzania na nje ya Tanzania ione tasnia hii ya jogging, na sisi tuna jicho la mbali katika kuisaidia serikali kupinga ukatili wa kijinsia. Hii yote katika kupelekea heshima mchezo wetu wa jogging Na kuifahamisha serikali kwamba sio mchezo wa kiuni. Tunatambua juhudi wanazozifanya serikali, tunatambua juhudi anayoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan na wizara zake zote, hususan wizara hii ambayo tunaenda kupambana na hii kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Mimi nimekuja hapa kuwakilisha ofisi ya Baraza la Michezo la Taifa, na kwa ufupi tu nawapongeza New Kibene kwa zoezi lao la kufanya usajili, kwa sababu kitendo cha kufanya usajili ni kujitambulisha rasmi na kisheria kwa kufuata sheria ya Baraza la Michezo la Taifa iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo ni ajira. Kwa hiyo tunaona katika kupitia michezo vile vile tunapata fursa nyingi. Kama hivi sasa hivi New Kibene tumefanya usajili, tunashirikiana sasa hivi na taasisi mbalimbali za kiserikali kwa sababu wako rasmi katika kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo hili ni jambo la kulipongeza, na vile vilabu ambavyo havijasajiliwa ni muhimu kujisajili. Kama tunavyofanya, huu mchezo wetu ni wa kukimbia barabarani. Tukiwa tunakimbia barabarani, maana yake tunatakiwa tuwe registered. Hata tutapokuwa tunapata matatizo ni rahisi kwenda kushughulikiwa. BMT tumezindua mfumo wa usajili kupitia kwenye wanaita mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo wewe mwenyewe hauna haja ya kuja BMT, unaingia tu online, unapakua nani kwenye website ya BMT, kuna taarifa zinakuja pale, wewe then unajaza zile taarifa zako. Ukishajaza, afisa michezo msaidizi ambaye ni msajili msaidizi wa wilaya, yeye anazipata hizo taarifa, anapitia, then anakuja baada ya kufanya malipo sasa anakuja anaiprove, anaiforward amini kwa msajili mkuu. Kwa hiyo msajili mkuu naye anapitia hiyo katiba yako, kama ina dosari anaidhinisha. Kwa hiyo kazi yako sasa utapakua tu cheti chako ukiwa nyumbani.
Swala zima la ukatili, wapi tunakwenda kuripoti? Na ukisha ripoti, ili kupata matokeo mazuri ni lazima kutoa ushahidi. Kwa hiyo ili wewe kuwa balozi, lazima kujua namna ya kuhudumia victim au mhanga wa ukatili, namna gani ya kuongea naye. Ndio maana tunasema askari wanaofanya kazi dawati la jinsia na watoto kokote nchini wanazingatia faragha, wanazingatia usiri, ni waadilifu. Tunaposema sasa jamii inakwenda kutoa elimu ya ukatili, tusipowaelekeza namna ya kufanya, utakuta sasa wanafanya vitu vya ajabu. Jambo hilo.